Ulichokiota kipo sahihi. Mimi sijafa, isipokuwa nimechukuliwa nafsi na majini. Mimi nipo hai, isipokuwa nimechukuliwa nafsi na majini. Nahitaji msaada wenu, na mkizembea mtaniteketeza mazima.
Halo.
Kakaangu James amefariki.
Amefariki?
Hivi ina maana gani? Mtu namuotea ndoto kama hii? Yaani inawezekanaje? Naota ndoto mbaya kama hiyo, alafu niliyemuotea nakuta kafa. Amna, hapa kuna kitu. Sasa hivi tu nilikuwa naye.
Brian, usisahau kufunga mlango unapokuja msibani.
Msibani? Msiba gani huo?
Msiba wa rafiki yako.
Hodi.
Karibu. Karibu ndugu. Karibu ndugu. Unasikia? Unajua dada kaondoka hapa sasa hivi tu. Ameniambia kuwa anaenda msibani. Nimemuuliza msiba gani, ameniambia msiba wa rafiki yangu. Sasa mbona wewe uko hapa?
Sasa yani ambacho uelewi hapo nini?
Mimi sielewi.
Mimi mwenyewe nimepigiwa simu na Stella. Ameniambia kwamba kaka yake James amekufa. Kwa hiyo msiba huo unaozungumziwa ni msiba wa James.
James. Yaani imekuwa jani mpaka yaani amefariki maana yake, si ndivyo?
Yeah. Yaani mimi ujue mpaka muda huu hapa, yaani nashindwa kabisa kuelewa kwa sababu yaani ujue imekuwa ghafla sana. Alafu nasikia taarifa kwamba ni watu kuna namna wanakataa kwenda msibani na nini. Yaani mimi hilo jambo ndo linanipa mawazo kwamba kwa nini kifo kimekuwa cha ghafla alafu watu wanakuwa na maswali hivyo yani.
Kwani wewe hujui chochote kuhusu yaani labda mazingira ya kifo chake ilivyotokea?
Kiukweli mimi sijui chochote. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nimelala tena nilikuwa na mazonge mazonge naota vitu vya ovyo ovyo. Tunakuja naamka, Stella akanipigia simu akaniambia kwamba kaka yake James amekufa. Kwa hiyo unavyoniona hapa hata msibani bado sijaenda.
Basi
Hamna. Nafikiri wewe tulia tulia tu hapa kidogo, baadaye baadaye mimi nitakuja nikupitie twende msibani.
sasa afu unasikia? Mimi naona twende tu sasa hivi.
Hamna, wewe fanya tu baadaye baadaye ndo twende. Mimi nitakupitia. Sawa.
Ila sio kesi. Poa.
Sababu poa basi baadaye mimi nitakukuta tuje twende.
Mida. Why sasa? Unajua ni rafiki yetu yule, afu wasipotuona watu kule tena italeta picha fulani hivi yani mbaya kwamba kwa nini rafiki zake wa karibu hawajafika mpaka sasa hivi.
Usiwaze.
Kwa fanya hivyo basi.
Usiwaze.
Tupo.
Chapu mama anakuja kuleta amani yangu. Liko njiani ili hapa. Ah? Bonyea tena hapo. Bonyea tena. Changamka babu.
Ona kama too much mwanangu naenda.
Zuia hapo. Weka mchongo katikati. Gani hapo unakuja kuleta hapa na kitu wewe.
Wewe hapa mwanangu, hapa ni vikula wewe. Wewe mwanangu wewe hapo ni vikula wewe.
Mbona kabla baruza mwanangu wewe unakuja kuleta amani aje hapa?
Oya wewe ndakubaluza. Oho.
Oa, mimi mwenyewe vile vile mnyama yenyewe sijui kaleta amani aje hapa.
Basi kazi ya Mungu haina makosa. Pole. Nyamaza basi kulia, tumuombee kaka yako.
Kesi.
Basi kazi ya Mungu. Basi kazi ya Mungu haina makosa.
Mimi jamani.
Nyamaza basi kulia, tumuombee kaka yako.
Kakaangu jamani, umeondoka, mimi bado nakupenda. Kakaangu James jamani, mwe. Bora hata ningeondoka mimi ukabaki wewe. Kwa nini umeondoka umeniacha mimi? Wakati mimi nilikuwa nakupenda. Kwa nini umenifanyia hivi? Bora kama nilikukosea ungeniambia tu. Kwa nini mimi?
Sikia nikwambie kitu Blani, sawa? Huwezi amini, nimeenda pale alipolazwa marehemu, nimekuta gogo.
Gogo?
Gogo, nimekuta gogo, unalijua gogo, nimekuta limelala pale mwangu limejifunika.
Unasikia? Hebu acha utani na wewe. Gogo, yani gogo kwenye marehemu na wewe.
Blani, mimi sikutanii. Nimeenda pale walipomlaza marehemu, nimekuta gogo. Si mchungaji alikuwa ameniagiza pale.
Oh, sikia, hebu tuliza kwanza akili yako hiyo. Yaani unajua kuna vitu vya kutaniana ila sio hivyo, umeona? Alafu ongea taratibu, sio akakusikia huko.
Blani, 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 naomba nisikize sawa. Nimekuta gogo pale alipolazwa marehemu. Nikwambiaje ili unielewe mwanangu?
Ah, mimi siwezi kuamini. Yaani hicho kitu ambacho mimi siwezi kuamini kabisa.
Sikia. Wewe unaniamini mimi au uniamini?
Ah, mimi sikuamini.
Basi sikia. Inatakiwa uamini hili. Nimeenda pale alipolazwa marehemu. Mimi kwanza nimeanza kuwa na mashaka na huu msiba. Kwanza kwa nini watu wakatae kuja hapa?
Oh, unasikia? Yaani hata kama ingekuwa ni wewe ndio unamuelezea, yaani ningekuwa labda ndio mimi nakuelezea hizi habari, ungeniamini kweli wewe?
Sikia, mimi nikivuta picha sawa, kutokana na watu walivyogoma goma kuja kwenye huu msiba, lakini pia nimeenda pale nimekuta gogo. Mimi hapa nakwambia kuna kitu. Wewe twende.
Yeah. Ah, poa, twende basi.
Mama James,
Ndio baba mchungaji.
ukiangalia muda huu ni muda sahihi kabisa kwa ajili ya kwenda kumstiri mtoto wetu aliyetangulia mbele za haki. Hivyo inatakiwa mjiandae kwa ajili ya kwenda mazishini.
Sawa baba.
Haina shida.
Na asante baba.